Hadithi hii an Abi Muhammad al-Hasani, alhadithu alhadi ashara. Hadithi nyingine ambayo inafuata ni hadithi ya 11. Sababu tulisema tutasoma hadithi tatu. Hadithi hii an Abi Muhammad al-Hasani bin Ali bin Abi Talib sibti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Huyu Hasani ni mjukuu wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anaitwa nani? Hasan na Hussein. Hasan na Hussein ni wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao aliwapata wajukuu hawa kupitia mwanaye Fatima na nani? Na Ali ibn Abi Talib. Na kipindi bado wako wadogo hawa Hasani na Husaini, Mtume alikuwa akiswali, wanampanda katika mgongo wake, wanamchezea chezea babu na Mtume anaendelea kuswali, sio kwamba anawasukumiza huko au nini. Kwa hata wewe ukiwa nyumbani kwako hapo unaswali, akaja mtoto akakupanda mgongoni akawa anakushikashika pale, usikarushe mbali, swala yako itakuwa ni sahihi. Asikupite tu mbele kukatisha swala, akiwa iko nyuma au pembeni hivi kwenye mbavu anakushikashika na kukuchezea, la basha. Hata Mtume hawa wajukuu zake hawa Hasani na Hussein walikuwa wanafanyaje? Walikuwa wanamchezea akiwa anaswali. Naam. Wa raihanatuhu, tena ni vipenzi vyake hawa, anawapenda sana hawa Hasani na Hussein radiyallahu anhuma, Allah awape radhi wote wawili. Qala, anasema huyu Hasan radiyallahu anhu, hafidhtu min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nimehifadhi kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kuna maneno mazuri sana nimeyahifadhi. Huyu ni mjukuu wa Mtume, anasema amehifadhi maneno mazuri sana kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni maneno gani hayo? Ili na sisi tunufaike nayo. Sawa? Maneno gani hayo? Akasema, da' ma yaribuka ila ma la yaribuka. Akasema kwamba Mtume aliniambia nifanye au niache lile ambalo nina mashaka nalo katika nafsi, ila ma la yaribuka, na ufanye lile ambalo halina mashaka katika nafsi. Pamoja? Yaani Mtume anatufundisha kwamba ukiona jambo unataka kulifanya lakini bado una mashaka na wasiwasi katika nafsi, hilo jambo liache. Sawa sawa liwe ni jambo la kidunia au ni jambo la akhera, liache, ni bora kwako wewe. Fanya lile jambo ambalo nafsi imepitisha moja kwa moja, hata kama itakuja kutokea madhara huko mbele, lakini wewe fanya lile ambalo nafsi imepitisha moja kwa moja. Mfano, ukawa labda wewe unataka kwenda safari, labda kutoka hapa tuseme labda unataka kwenda zako Kalinzi au Mkongoro huko, lakini nafsi moja inakwambia nenda, nafsi nyingine inakwambia usiende. Yani kuna vimashaka mashaka fulani hivi unavipata kwamba niende au nisiende. Nataka kwenda, nafsi nyingine inakwambia usiende. Mtume anasema hilo jambo ni bora kuliacha, usiende. Usifanyaje? Usiende, kwa sababu jambo limeshaharibika, hilo limeingiliwa na mashaka. Naelewa hapo eh? Jambo lolote litakalokuwa na mashaka usilifanye. Au katika mambo ya muharramat, mambo ya haramu, kuna jambo kama alivyosema Mtume wa sallam, albirru, kwamba wema ni kile kitu ambacho kinatuliza nafsi, wal ithmu ma haka fi nafsika, na madhambi ni yale ambayo yanakuwa yanakujagiza katika nafsi yako. Yaani jambo ambalo unalifanya nafsi haitulii, hilo jambo ni dhambi. Hata kama utajifanya hutaki kuuliza masheikh kwamba ujue hili jambo ni halali au ni haramu, lakini wewe unalifanya nafsi inakusuta kwamba acha hili jambo halifai, nafsi haitulii, ujue hilo jambo ni la dhambi, hilo ni jambo baya, ni jambo chafu.
Sababu siku zote jambo jema huwa linaituliza nafsi na jambo la dhambi huwa linafanyaje? Linaihangaisha nafsi. Ndio maana utakuta mtu ni mwizi, ameiba, yuko peke yake, lakini kila akikaa ana wasiwasi, ana mashaka mashaka, sababu kila alichokifanya ni haramu. Naelewa eh? Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe salama. Kwa hiyo Mtume Hasan anasema hapa, amehifadhi maneno haya. Mtume anatufundisha tuache kile ambacho kinatutia mashaka na tufanye kile ambacho hatuna mashaka nacho, kiko sawa. Hata wale ambao wanakuwa labda wanaiba, mtu anajenga nyumba kwa pesa za wizi, mtu ananunua magari kwa pesa za wizi, kuna siku tu atakaa chini yeye mwenyewe, nafsi itakuwa inamwambia hapana, hili jengo umekaa mali ya wizi, hii gari unaendesha mali ya wizi. Kuna siku nafsi itamsuta. Maneno ya Mtume hayawezi kwenda bure, sawa? Na hasa pale mtu anapokuwa ameshazeeka, ameiba, ameshazeeka sasa, ameshakaa kwenye nyumba nzuri, maisha yanayo sasa, anaona hii mali yote nimekusanya, nyumba kubwa, ni mali ya wizi. Ishadha, nafsi inakuwa inamhangaika, nafsi inakuwa inamuuma, kwa nini aliiba? Alafu mwisho wa siku alichokiiba hakijamnufaisha lolote sana, anakiacha tu na kula anaenda katika madhambi. Hivi ndivyo ilivyo katika maisha. Rawahu Tirmidhi wa Nasai wa qala Tirmidhi hadithun hasanun sahih. Hii ni hadithi ya ngapi? Ya tatu, ya pili.